Siku moja baada ya runinga Tandao TV kuangazia uvamizi wa funza kwa familia ya mzee David Okiring, sasa wameweza kupata usaidizi wa malazi na chakula kutoka kwa muhisani mmoja kaunti ya Bungoma. Mwandishi wetu Daniel Mulongo na taarifa hiyo ya afueni.
Wakizungumza wakiongozwa na Dan Muholi ambaye alimwakilisha mfadhili huyo, ametoa wito kwa wakazi wote wenye uwezo wa kujitolea ili wakaweze kuwasaidia wenzao, akihoji kuwa hicho ni kisa mojawapo ya visa vingi katika kaunti ya Bungoma ambavyo anasema kuwa kujitolea kutaweka maisha ya wakazi wa Bungoma viwango vingine.
Ukiangalia ni wagonjwa, hawana chakula, hawana pahali pa kulala. Na mheshimiwa akaona chenye yeye anataka kufanya ni kitu moja tu. Anasema kuwa Mungu akikubariki pia wewe jaribu kubariki mwenzako. Si ati mheshimiwa ako na pesa ya kusaidia kila mtu, lakini anaona ile kidogo anapata, wacha pia asaidie mwingine. Hapa Kipchiria ukiangalia hii familia, kusema ukweli, kuna familia mingi sana hii Bungoma ziko na shida kama hizi. Tunaomba tafadhali wahisani wengine wajitokeze Bungoma mzima, angalia jirani yako anaishi maisha gani, na kama uko nayo shilingi 1, tafadhali gawia mwenzako.
David Okiring ameonyesha furaha yake akisema kuwa jambo hilo limemsisimua mkewe na kufanya achangamke kinyume na hapo awali.
Nisi nitamke yote shida ambayo niko naye ipite kwa mtandao, ili mwenye atashikwa na roho amguze atusaidie. Nilikuwa naenda tu kwa ndizi kutoa mgomba ili mama akule. Sio mwana saa hii jinsi ile hata amefurahia malazi ile alikuwa akikaa ilikuwa ye blanketi fupi, hata maiti ukifunika afadhali sana sana. Hata leo ile ameguswa na roho, hata sijui kukula atashiba leo, hata kurukaruka, hata naona yeye ameanza kubadilisha sura saizi ya furaha, kwani lishe bora anaenda kupata.
Mkewe Josephine alitoa machozi ya furaha na kuapa kulala usingizi ambao ameukosa kwa muda, huku wanakijiji wakiwakilishwa na Jacqueline Enosi wakishabikia usaidizi huo.
Kwa sababu za nimeshukuru kabisa, nimeshukuru mablanketi kwa sababu nilikuwa nimefunika kitu na hakuna mguu inaonekana yote ije. Ilikuwa mguu inaonekana ije, baridi inakuja hakuna, lakini nimeshukuru kabisa, nimeshukuru chakula, nimeshukuru malazi, nimeshukuru kila jambo. Ninasema asante. Mungu abariki, abariki na abarikiwe kabisa. Na kwa sababu sijaona hata wakati mmoja mtu na kwamba amefanya kubarikiwa kama hii. Asante kabisa, asante. Mungu wa mbinguni usaidiwe kabisa.
Naitwa Jacqueline Enosi, nikiwa village elder wa Kipchiria A. Nina furaha kubwa sana kwa siku ya leo kwa ajili ya mfadhili wetu, jinsi vile ameweza kusaidia boma hili, na pia ninaomba wafadhili wengine ambao wanaweza kuona hili janga ambalo liko mahali hapa na wakaweze kunyosha mkono wao pia wakaweze kusaidia mji huu.
Ni siku moja tu baada ya runinga ya Tandao kuangazia masaibu ya mzee Okiring pamoja na familia yake, na kwa sasa na kila sababu ya kutabasamu baada ya kupata ufadhili kutoka mhisani huyu. Sasa anaomba pia bado viongozi wengine kuingilia kati ili wakaweze kuwasaidia kwa masuala mengine ambayo bado yanawakumba. Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Daniel Mulongo.